E bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Bwigane TV? Sisi Bwigane TV tunaendelea kukupa habari mbalimbali ambazo zinajiri kwenye michezo hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Ukumbuke ni kipindi cha usajili na timu zinajiandaa vizuri kwelikweli kuelekea msimu wa 2023 2024, timu nyingi zikiwa zimeshaanza maandalizi yao, ambapo klabu ya soka ya Simba wao wapo nchini Uturuki wakijiendelea kujifua, na hapo jana walianza rasmi mazoezi yao kule nchini Uturuki. Mazingira ambayo klabu ya soka ya Simba wamefikia ni mazingira mazuri, ambapo wamefikia kwenye hoteli ya hadhi yenye hadhi ya nyota 5, lakini pia sehemu za kufanyia mazoezi pia kama ambavyo picha za mtandaoni, lakini kutoka kwenye official page ya klabu zilikuwa zinatembea. Wamefikia sehemu nzuri, sehemu tulivu kwa ajili ya kufanya maandalizi yao. Lakini pia klabu ya soka ya Young Africans wao wapo Avic Town kwenye kambi yao ya siku zote, ambapo ni msimu wa tatu huu wanaweka kambi kwenye maeneo hayo hayo ya Avic Town huko Kigamboni. Lakini pia wanetu wa Chamazi nao klabu ya soka ya Azam FC wao wapo nchini Tunisia na wanaendelea kujifua, ambapo maandalizi yanaenda vizuri chini ya mkufunzi kutokea nchini Senegal Yusuf Dabo akiwa noa nyota wake wengi kabisa wa kikosi chake, ambapo nyota wa zamani lakini pia nyota wapya waliosajiliwa akiwemo Faisal Salum Abdallah, kina Gibril Sillah, wachezaji wote wako pale wakiendelea kujiweka fiti kwa ajili ya msimu ujao. Kumbuke msimu ujao wa mashindano unaanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 9, ambapo nusu fainali ya kwanza ya michuano ya Ngao ya Jamii inapigwa hapo, ni kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC. Mechi hii inatarajiwa kupigwa hapo katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Na maandalizi ya mapema ndo kama hivyo, timu zimeshaanza maandalizi ya mapema. Lakini pia nusu fainali nyingine itakuwa kati ya Singida Fountain Gate FC ambao wao wanajinoa kule mkoani Arusha, tayari wameshakamilisha sajili mbalimbali, lakini pia wameanza maandalizi yao. Nyota kadhaa wameingia pale kwenye kikosi chao akiwemo Yahya Mbegu yuko pale, lakini pia mastaa wengine kibao ambao wameongezewa mikataba kina Bruno Gomes Barroso, lakini pia nyota wengine wapya nao wanaendelea kujifua. Wao watakutana na Simba Sports Club katika nusu fainali ya pili ya michuano hiyo ya Ngao ya Jamii tarehe 9 Agosti mwaka 2023 huko Mkwakwani jijini Tanga. Lakini pia kama haitoshi, klabu ya soka ya Simba leo wametambulisha mmoja kati ya nyota ambao wanatajwa kuwa ni nyota wakubwa kwenye soka la Afrika, kiungo mkabaji huyu kutokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Ngoma, nyota wa kimataifa wa Kongo aliyezaliwa mwaka 1994, amejiunga na wekundu hao wa Msimbazi akitokea katika klabu ya El Hilal Omdurman. Lakini kwa mujibu wa Transfer Market wameonyesha kwamba nyota huyu hana timu without club kuanzia tarehe 1 Julai. Huenda mkataba wake na klabu ya El Hilal Omdurman ulivunjwa baada ya kuwa ameomba kuondoka klabuni hapo kutokana na machafuko ambayo yalikuwa yanaendelea kuikumba klabu hiyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa Transfer Market ni kwamba nyota huyu hakuwa na klabu, lakini taarifa zingine ni kwamba klabu ya soka El Hilal wenyewe walishtaki baada ya nyota huyo kuondoka klabuni hapo, na mambo yameenda vizuri kama ambavyo umeona mpaka leo hii klabu ya soka Simba wameweza kumtambulisha nyota huyu mwenye profile kubwa kabisa kwenye soka la hapa Afrika. Nyota huyu ambaye pia aliwahi kucheza kwenye timu mbalimbali huko nchini, alishawahi kucheza soka nchini Nigeria, lakini pia nchini Morocco akiwa na klabu ya Raja Casablanca. Ana uwezo pia wa kucheza katika nafasi mbalimbali ambapo anaweza akacheza kama kiungo mkabaji kwa maana ya defensive midfielder, akacheza kama central midfielder, kiungo wa kati, au akacheza kama attacking midfielder, akacheza kama katika nafasi ya kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo anamudu kucheza nafasi ya namba 6, namba 8 na namba 10 kwa nyakati kadhaa, ambapo kwa takwimu ni kwamba amecheza kama central midfield katika mechi 40 akifunga mabao 5 na kutoa assist 3, lakini pia katika nafasi ya attacking midfield amecheza mechi 25 akifunga mabao 3 na kutoa assist 1. Lakini kama defensive midfield amecheza katika mechi 10, mechi nyingi amecheza kama defensive midfield, lakini kwenye hizi ambazo zimewekwa hapa ni kwamba amefunga bao moja na kutoa assist moja. Lakini pia nafasi zingine amewahi kutumika kama left winger, lakini pia left midfielder, central back, zote hizo mwamba huyu kutoka Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anamudu kucheza katika nafasi hizo. Naam, huyo ndiye nyota ambaye klabu ya soka Simba wamemtambulisha hii leo, Fabrice Luamba Ngoma, nyota aliyezaliwa Januari 22 mwaka 1994 akiwa na umri wa miaka 29 hivi sasa. Ameitumikia pia timu ya taifa ya Kongo kuanzia mwaka 2017 mpaka hivi sasa, akipata wito wa kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa mara kadhaa, ambapo katika mechi 18 ambazo amecheza katika timu yake ya taifa nyota huyu hajafunga bao hata moja, lakini thamani yake inatajwa kuwa ni euro 400,000. Euro 400,000 ambazo kwa pesa zetu za Kitanzania inaweza kafika ni bilioni 1 point something. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, nyota huyo wa kimataifa wa Kongo ametambulishwa na klabu ya soka ya Simba. Sisi Bwigane TV hatuna la ziada, kikubwa ni wewe mtazamaji wetu kuendelea kusalia nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zinazojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kusalia nasi.